Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilal Seif Riami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Saadi Sulemani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ahimiza kutimizwa wajibu wa kuiandaa jamii yenye maadili na hofu ya Mungu. Waislamu wahimizwa kudumisha umoja, mshikamano na kuweka kando utaasisi. Katika habari za kimataifa, serikali ya Afrika Kusini yatangaza msimamo wake dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Na mkapu la habari linaanzia Dar es Salaam. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito kwa jamii kutimiza wajibu wa kuandaa jamii yenye maadili na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha vijana wanasoma na kujifunza dini yao. Rais Dr. Mwinyi ametoa rai hiyo katika fainali za mashindano ya 24 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yaliyoandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu. Amehimiza jamii ya Kiislamu kuweka na kuhakikisha watoto na vijana wanaisoma dini yao ili kuwa na jamii yenye maadili.
Utaratibu huu unaoendelezwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation na taasisi nyingine zinazofanya jitihada za kuhifadhisha Qur'an na kuendeleza malezi ya Kiislamu lazima uungwe mkono kutokana na umuhimu wake. Kwetu Waislamu, hatua hii ni katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kuimarisha mambo ambayo yana fadhila kubwa mbele ya Mola wetu. Kadhalika, tunatekeleza wajibu wetu wa kuiandaa jamii yetu kuwa ni jamii yenye maadili na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ni dhahiri kuwa kwa kuwafundisha vijana wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunaweka msingi bora wa vijana wanaojiepusha na mambo yote maovu na kuiwezesha jamii kuishi kwa amani na salama.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameahidi kushirikiana na wadau mbalimbali kufanikisha kuanza kwa ujenzi wa kituo cha taasisi ya Aisha Sururu cha mafunzo ya Qurani na ufundi stadi katika eneo la Kiparang'anda, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani.
Kazi kubwa ambayo imeshafanywa na taasisi hii tokea ilipoasisiwa kupitia risala tuliyosomewa pamoja na malengo yao katika kufanikisha shughuli za taasisi hii. Napenda nikuahidini ushirikiano wangu binafsi katika kufanikisha shughuli mnazozifanya. Napenda nikupongezeni kwa jitihada zenu za kuweka mazingatio maalum ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mayatima na wajane, kwani makundi haya yanakabiliwa na changamoto nyingi na hivyo wanahitaji msaada wetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeunga mkono jitihada za serikali katika kuyasaidia makundi maalum na kuimarisha ustawi wa Watanzania. Aidha, Uislamu umetuhimiza juu ya umuhimu wa kuwasaidia na kuwafanyia hisani wenzetu hawa.
Washindi mbalimbali wa mashindano haya ya kuhifadhi Qurani katika vipengele vya juzuu 3, 5, 10, 20 na 30 wampatiwa zawadi mbalimbali na fedha taslimu.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Katika hatua nyingine, baada ya kumalizika kwa mashindano hayo, mwandishi wetu Bi Aisha Mpatila Amezungumza na waandaaji wa shindano hilo ambapo ameeleza kupiga hatua kubwa tangu kuanzishwa kwake miaka 24 iliyopita.
Mashindano haya mpaka tunafikia leo kilele nimetumika takriban miezi kama 4 au 5. Kwa hivyo tumeanza michujo katika hatua ya awali mpaka leo hii tumekuja kufikia kilele. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio ni makubwa sana. Kwa vile unajua unapofanya shughuli kama hii, kuzunguka mikoani kuwatafuta washiriki, na alhamdulillah mpaka hatua za mwisho mnapata washiriki wote wa mikoani na shughuli inafanyika. Hili ni jambo kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunawashukuru wote na tunashukuru wafadhili wetu wote waliotufadhili kwa kufanikisha shughuli hii. Nashukuru wageni wetu wote waliofuata. Kuna wageni wamekuja kutoka Mtwara, Singida, Morogoro, wanafunzi wa chuo cha Mungu wamejitolea wenyewe, wamekodi basi, wamekuja basi la chuo, wamekuja kuwakilisha na kuona katika mashindano yetu ya Qur'ani. Basi kwa hivyo nashukuru, sina zaidi ya kusema. Mahaasin TV nashukuru vyombo vya habari vyote vilivyofika hapa.
Kwa upande wao, baadhi ya washindi wa mashindano hayo yaliyoshirikisha mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar wameeleza kuridhishwa kwao na namna ya fainali hiyo ilivyofanyika.
Napongeza walimu wangu na miaka 9, mimi ni mshindi wa kwanza katika juzuu 3.
Ni mshiriki wa juzuu 30 na nimebahatika kuwa mshindi wa kwanza katika juzuu 30 katika mkoa wa Dar es Salaam. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata nafasi hii, kwani sikuitarajia. Namshukuru sana Allah. Salamu zangu kwa Watanzania wenzangu, wasome sana Qur'ani hasa kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani inshallah.
Kwa hiyo na wito wangu kwa wazazi, walimu, walezi, wapeleke watoto madrasa wakasome kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ukizingatia karne hii tunaoendea, mporomoko wa maadili umeondoka, basi hafidh Qur'ani hawezi kuwa na tabia mbaya.
Miongoni mwa changamoto ambazo tunaziona kwa washiriki wa mikoa ya nje ya Dar es Salaam ni kwamba Dar es Salaam inaleta washiriki wengi sana katika kushiriki, kiasi ambacho kwamba inachukua wanafunzi zaidi ya watatu, jambo ambalo kwamba kwa mkoani inakuwa kidogo ni tatizo, anaweza wakakosa nafasi kabisa kama hii mashindano ya mwaka huu.
Mkoani Kigoma, jumla ya kaya 500 za Waislamu zenye watu zaidi ya 3,000 katika manispaa ya Kigoma Ujiji zimepatiwa sadaka ya vyakula mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha funga yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuweza kupata futari na chakula cha daku. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasomwa studio na Esadi Suleiman.
Vyakula hivyo ambavyo vimetolewa na taasisi ya Albaraka na zoezi la ugawaji kuratibiwa na kusimamiwa na taasisi ya The Islamic ni pamoja na mchele, sukari, maharage, mafuta kupikia, unga na tende. Tukio la ugawaji wa sadaka ya vyakula hivyo vilivyotolewa na taasisi ya Albaraka na zoezi la ugawaji kuratibiwa na kusimamiwa na taasisi ya The Islamic Foundation limehudhuriwa na Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan Kiburwa. Amesema sadaka hiyo imefika wakati mwafaka.
Kwanza, kuwafuturisha watu waliofunga ni ibada, na mtu anayemfuturisha mtu aliyefunga analipwa thawabu kama vile vile anayefunga. Kwa hiyo amefanya jambo zuri la kiimani. Mimi mwenyewe kama shekhe wa mkoa wa Kigoma naomba niwashukuru kwa dhati kabisa watu wa Islamic Foundation, niwashukuru watu wa Albaraka Foundation kwa jambo hili kubwa zuri. Lakini naishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ukarimu wao kuruhusu misaada kama hii ifanyike katika nchi zetu.
Sheikh Kiburwa ametumia nafasi hiyo kuhimiza taasisi zingine na watu binafsi, Waislamu na wasio Waislamu wenye uwezo kujitolea kufuturisha watu waliofunga, huku akisisitiza kipaumbele kuwa kwa watu wa hali ya chini.
Kwa naomba kuwa na umakini pia vile vile kwa watu wengine, kuangalia watu wa daraja za chini, maskini ambao kusema kweli hali yao ya kipato ni ndogo, waweze kunufaika na misaada hii, wapate iftari. Ndio jambo ambalo ni wito wangu. Lakini la tatu ni kuwataka Waislamu wawe watulivu katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wafanye ibada kwa utulivu. Hatutarajii kuwe na fujo kwenye misikiti au kwenye madarasa yetu ya Qur'ani au kwenye mambo mbalimbali. Tujitahidi kila wakati tuwe tunahamasishana utulivu.
ili tuweze kutekeleza ibada zetu vizuri.
Baadhi ya Waislamu waliopata sadaka hiyo ya futari wameeleza namna ambavyo taasisi ya Albaraka ilivyosaidia kurahisisha funga yao.
Unajua, katika hichi kipindi cha kufunga mwezi wa Ramadhani ni amri kwa watu wenye imani hiyo, lakini katika kutekeleza hiyo amri kuna watu wanakuwa na mazingira magumu katika kuiumudu kimahitaji. Sasa hawa ndugu zetu wanapokuwa wanafanya namna hii, tupo walio wengi wanatusababishia kuturahisishia kuiendesha ibada kwenye kufuturu, kula daku na mengineyo. Ndio maana kwa sisi tunaipata hatuna la ziada tofauti na kumshukuru Mwenyezi Mungu na wao kuwaombea dua kwa hicho walichokifanya.
Kama hivi alhamdulillah, kuna wengine tulikuwa hatujajua hata uji ulioungwa sukari tunapata wapi, lakini kwa siku ya leo alhamdulillah, kwa sisi tuliotunukiwa kupata riziki hii tuna uhakika wa kunywa uji ulioshikwa sukari. Kwa hiyo tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awazidishie.
Ili kukabiliana na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii ya Waislamu hususan nyanja za elimu na uchumi, Waislamu mkoani Singida wamehimizwa kudumisha mshikamano na umoja kwa kuzingatia maslahi ya dini bila kuruhusu tofauti za kitaasisi kuwagawa. Ramadhani Idi Limo ana undani wa taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na amiri wa Jumuiya ya Wanasuna Tanzania JASUTA mkoa wa Singida, Sheikh Yahya Mohamed, wakati anafungua semina ya siku 3 ya walimu, maduati na wahadhiri mbalimbali hapa mkoani Singida. Kiongozi huyo amesema Waislamu wanapaswa kutoruhusu tofauti za taasisi kuwa chanzo cha migawanyiko.
Sisi taasisi hizi tulizonazo hizi tunatofautiana kwenye hizi katiba, sawa? Lipi la kwanza mtu anaona alifanye na lifuate lipi, na mwingine anaona hilo la kwanza ulilofikiria wewe litatuchelewesha kwenda haraka, tuanze na hili. Zile tofauti ndio kunakuwa taasisi, lakini katika akida moja. Ugomvi unatoka wapi? Na udugu wetu sisi unaunganishwa na akida, hatuunganishwi na taasisi. Hatuhitaji jambo liwe la kwako wewe peke yako. We nani? Kuna kesho utaondoka. Hawa wanaobaki unawacha katika mazingira gani?
Semina hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Shekhe wa wilaya ya Singida, Shekhe Ibrahim Adam Tandu, ambaye kwa upande wake amehimiza umoja na mshikamano ili kutatua changamoto mbalimbali za Waislamu.
Umoja una nafasi kubwa sana, jambo ambalo tumeacha kwa muda mrefu. Bila kuwa na umoja hatuwezi kufanikiwa. Mambo mengi tumefeli kwa sababu ya kutokuwa wamoja. Nafikiri umoja, kama watu watakuwa wamoja kama tulivyokuwa tunaelekezwa, ino hakika tutapata nguvu sana na naweza tukapiga hatua katika maendeleo yetu ya dini. Tukitengana, matokeo yake tunakuwa wadhaifu kila jambo linapoanzisha ili uweze kufika kwenye malengo, sababu mshikamano hamna.
Baadhi ya wahadhiri nao wakawa na haya ya kusema kuhusu umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu.
Bali wengine wana umimi kwamba huu ni msikiti wangu, mimi sitaki kwenda kwa msikiti wa mtu mwingine, hii ni markazi yangu, sitaki niende kwenye markazi ya mtu mwingine. Basi leo semina ya leo itatukurubisha markazi zote zisaidiane, misikiti yote isaidiane, wabadilishane wahutubu, wahadhiri na mfano wake.
Bali tuwe kitu kimoja, nayo ni wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, na hii ndio itakuwa ndio nembo yetu kubwa. Ama hizi taasisi zinatusaidia tu katika kuendesha mambo yetu.
Tunatakiwa tuungane kwa umoja wetu kwenye jambo la asili ambalo ni la Uislamu. Taasisi ni nyenzo za kuupeleka Uislamu mbele, wala sio dini.
Sambamba na hayo, mudiri wa Ansar Muslim jimbo la Singida, ambaye pia ni naibu mkurugenzi wa taasisi ya The Islamic Foundation mkoa wa Singida, Sheikh Zuberi Nkoko, akaeleza lengo kuu la semina hiyo.
Tumealika mashehe mbalimbali ili kuwapa uzoefu katika kazi ya kufundisha, lakini pia kuna walimu hapo na kuna madai mashehe ambao ni wazoefu kwenye dawa muda mrefu, tunakumbushana wajibu wao. Lakini tuna wale viongozi ambao sio madai, tunakumbushana majukumu yao, wakaanze wajadidishe nguvu ili wakaanze kuwajibika upya kwenye majukumu yao ya kila siku.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Huko kisiwani Unguja, Baraza la Manispaa Magharibi Ba limeingia makubaliano na mwekezaji kutoka Oman, kampuni ya Farida Al-Batash, kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kibiashara katika eneo la Kiembe Samaki kwa Butros, kukilenga kuifungua zaidi Zanzibar kiuwekezaji.
Akizungumza baada ya kushuhudia hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi huo, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed amesema ujenzi huo ni utekelezaji wa dhamira ya serikali kutoa fursa ya uwekezaji wenye tija.
Ni kuliendeleza eneo lile ili likawe na haiba nzuri, lakini pia likawe na tija tofauti na ilivyo sasa. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuyaona hayo na kuona kuna haja ya kuweza kuifungua Zanzibar zaidi, hasa katika suala la kutoa nafasi kwa wote wenye nia ya kuwekeza kuja kuwekeza kwa ajili ya kuipeleka mbele nchi yetu. Nitumie nafasi pia kuwashukuru na kuwapongeza sana wawekezaji wetu kwa kujitoa na kuamua kuja kuwekeza. Sisi tuwahakikishie kama serikali tutatoa mashirikiano ya kutosha. Imani yetu ni kwa maana uwekezaji huu utakuwa na tija kwa pande zote mbili, kwa upande wao lakini pia kwa upande wa serikali, hasa wananchi wetu.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi Ba Bi Khadija Saidi ameeleza matarajio yao ni kuona faida kubwa inapatikana kupitia uwekezaji huo ambao umeangalia zaidi mahitaji ya jamii.
Sababu kwetu sisi hii imekuwa ni bahati ya pekee na uwekezaji wa pale kupitia hawa kampuni ya Farida Albatashi kutoka Oman, na mashirikiano haya na mkataba huu tuliosaini leo kwa Wazanzibari bado itakuwa ni benefit, kwa sababu ni mkataba ambao ni wa kuweza kupata serikali na pamoja na wao watanishare ambayo yeye atawekeza uwekezaji pale wa kibiashara ambao utaendana na matakwa ya jamii ya pale au ya Wazanzibari, na baadaye kuweza kufaidika sote kwa pamoja.
Kwa upande wake, mwekezaji wa mradi huo Farida Bilal Sultan amesema wamedhamiria kuligeuza eneo hilo kuwa kivutio zaidi kwa wageni na wenyeji, tofauti na ilivyo hivi sasa.
Litakuwa soko limejengeka vizuri, na upande wa pili pia tunafanya kama vile mall. Mall itakuwa vitu vingi mall, itakuwa na ma offices, itakuwa na mahoteli, itakuwa na ma restaurant juu.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Sadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Huku rais wa Marekani Donald Trump akiendelea kuingilia masuala ya ndani ya Afrika Kusini, serikali ya Pretoria imetangaza kwamba haitajihusisha na diplomasia isiyojenga ya kipaza sauti na ya babwaja ya Marekani. Msimamo huu wa serikali ya Afrika Kusini umetangazwa baada ya Donald Trump kutuma ujumbe kwa mara nyingine kwenye mitandao ya kijamii akidai kuwa serikali ya Pretoria inawanyang'anya watu weupe ardhi yao.
Trump pia amedai kuwa Marekani iko tayari kutoa uraia wa Marekani kwa wakulima wazungu wa Afrika Kusini ambao amedai wanapokonywa ardhi yao. Serikali ya Afrika Kusini imesisitiza kuwa rais wa Marekani ana dhana potofu kuhusu sheria mpya ya ardhi nchini Afrika Kusini. Afrika Kusini imesisitiza kuwa licha ya vitisho vya serikali ya Marekani haitaondoa malalamiko yake dhidi ya utawala wa Israel katika mahakama ya kimataifa ya uadilifu wa hali yoyote ile. Itakumbuka kuwa Afrika Kusini ilikuwa nchi ya kwanza kuwasilisha mashtaka dhidi ya utawala wa Israel katika mahakama ya kimataifa kutokana na uhalifu wa mauaji ya kimbari yaliyofanywa na utawala huo ukisaidiwa na Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi kama Ujerumani dhidi ya watu wa Gaza. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umesema unaendelea kupokea ripoti za kushtusha za familia zinazouawa kaskazini magharibi mwa Syria, wakiwemo wanawake na watoto, na umetaka mauaji ya raia kaskazini magharibi mwa Syria yakomeshwe haraka. Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameitolea wito serikali ya mpito ya Syria kuzuia mauaji ya raia katika eneo hilo. Wakati huo huo, mapigano yameripotiwa Jumapili katika mtambo wa gesi wa Banias nchini Syria. Kulingana na shirika la habari la Sana, mapambano hayo yameibuka baada ya kutokea kwa shambulio lililofanywa na wafuasi waliosalia wa utawala wa serikali iliyoangushwa ya Bashar al-Assad. Kamanda wa vikosi vya Syrian Democratic SDF vinavyoongozwa na Wakurdi Mazlum Abdi amesema rais wa mpito wa nchi hiyo Ahmed al-Sharaa anapaswa kuwajibisha wahusika wa machafuko yaliyoibuka katika maeneo ya pwani ya nchi hiyo. Nayo Ujerumani imesema ripoti za kuwaua watu 1000 katika pwani ya Syria kwenye machafuko ya hivi karibuni ni za kushtusha. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imesema serikali ya mpito ya Syria ina wajibu wa kuzuia mashambulizi mengine, kuchunguza matukio na kuwawajibisha waliohusika. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Jeshi la Korea Kusini limesema Korea Kaskazini imerusha makombora ambayo aina yake haikuweza kutambulika. Hayo yametokea wakati Korea Kusini na Marekani zimeanza luteka kubwa ya kijeshi. Taarifa hiyo imeongeza kwamba makombora hayo ya Korea Kaskazini yalianguka katika mji mmoja kwenye mkoa uliopo katika upande wa magharibi wa bahari ya Manjano. Wiki iliyopita Korea Kaskazini iliituhumu Marekani kwa uchokozi wa kisiasa na kijeshi baada ya meli ya Marekani iliyobeba vifaa vya kijeshi kufika katika mji wa bandari wa Busan wa Korea Kusini. Marekani hupeleka maelfu ya wanajeshi wake nchini Korea Kusini mara kwa mara kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambayo wanaelezea kuwa ni ya kujihami. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ahimiza kutimizwa wajibu wa kuiandaa jamii yenye maadili na hofu ya Mungu. Waislamu wahimizwa kudumisha umoja, mshikamano na kuweka kando utaasisi. Katika habari za kimataifa, serikali ya Afrika Kusini yatangaza msimamo wake dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Na kufikia hapo ndio tunahitimisha kapu la habari. Inshallah pata majaliwa yake Maulana. Ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Sefriami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA inshallah.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Ilhali katika maeneo ya ziwa Victoria upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa.
Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na mifumo anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi, maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya nyanda juu kusini magharibi pamoja na maeneo machache ya mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Morogoro pamoja na Ruvuma. Hivyo ni vyema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo machache yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Ilhali katika maeneo mengine ya nchi yaliyosalia ya nyanda juu kaskazini mashariki, pwani ya nchi yetu, mkoa wa Morogoro, Ruvuma, kati mwa nchi yetu pamoja na nyanda juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini ikihusisha kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kati mwa nchi yetu katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Dodoma. Katika mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Mbeya tunatarajia mvua pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro tunatarajia mvua pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Na kwa kumalizia, kwa mkoa wa Arusha tunatarajia mvua pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Qur'an ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na